Kwa maana zao, stockings zao na fulana zao, ili yale vijana wa timu ya Kagera Sugar wamevaa jezi zao nyeupe juu mpaka chini kama Pamba ya mwanzo, unaokumbuka enzi hizo. Tipi Lina na wanakaweka mambao sasa hivi wakodoro. Na jezi zao vijana wa timu ya Kagera Sugar zinaonekana vizuri sana, zinang'aa, hasa namba zao za mgongoni kuliko Yanga. Yanga wameweka jezi zao, kuna mraba wa kijani unapita nyuma ya mgongo kwenye uti wa mgongo, alafu na namba nazo zimeandikwa kwa rangi ya kijani. Kagera Sugar kwa upande wa kaskazini kupeleka kusini mwa uwanja ilipo lango la vijana wa timu ya Yanga Afrika. Niwatajie lineup kwa timu zote mbili, nikianza na Kagera Sugar. Goalkeeper ni Benedict Tinoko, akisaidiwa na fullback wa kulia anacheza Mwaita Gereza. Nambari 3 ni Daudi Luhende au David Luhende. Nambari 4 anacheza Eric Kiaruzi na center anacheza Juma Nyoso. Nambari 6 ni Zawadi Mauya. Right wing anacheza Yusuf Muhiru. Nambari 8 ni Abdallah Seseme. Center forward anacheza Nasoro Kapama. Nambari 10 ni Kevin Sabato na nambari 11 anacheza mchezaji ameingia hivi punde tu. Mchezaji ameingia hivi punde tu anavaa jezi nambari 8 mgongoni. Ikobelo ndio alikuwa amepangwa kucheza nambari 11, lakini ametoka na nafasi yake imechukuliwa na mchezaji huyu anaitwa jezi nambari 8 mgongoni. Kwa haraka haraka nikiangalia hapa anaitwa Jackson Kibirige. Ameingia Jackson Kibirige anacheza nambari 11. Jackson Kibirige amevaa jezi nambari 8. Jackson Kibirige. Kwa upande wa timu ya Yanga, goalkeeper anacheza Faruk Shikaro, akisaidiwa nambari 2 anacheza Paulo Godfrey, kushoto ni Adeyum Saleh, nambari 4 anacheza Lamine Moro, center ni Kevin Yondani, nambari 6 anacheza Abdulaziz Makame, right wing ni Mapinduzi Balama, nambari 8 ni Mohamed Isa Banka, nambari 9 ni Ditra Nchimbi, 10 ni Haruna Niyonzima, 11 ni Patrick Sibomana. Waamuzi wa leo ni Abdalla Mwenye Mkuu kutoka Singida, line 1 ni Nestori Livangala kutoka Tabora, line 2 ni Leonard Mkumbo kutoka Manyara na fourth official ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam. Narusha mpira kule na Mwaita Gereza huko kwake Mauya, kwake Mwaita Gereza tena, Gereza achukua mpira huko. Anagonga kule, ananyang'anya mpira kule, anakwenda kule Banka, anakwenda Banka, anakwenda Isa, anakwenda Isa Banka, Isa Banka, anakwenda Isa Banka, anaingiza kule kwa Mapinduzi Balama, Mapinduzi anakwenda Mapinduzi, anakwenda Mapinduzi, anakwenda Mapinduzi, anakwenda kule, piga kule, toka nje kucheza kule kwa tari kule, lakini akapata pale goalkeeper yule Benedict Tinoko. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Pambano limeanza kwa staili fulani ya kuonyesha kwamba kila timu inajaribu kuhakikisha kwamba haifanyi makosa kwenye eneo la mwisho, licha kuwa na qualities tofauti kwa maana ya kumiliki mpira na transition movement. Kagera wanakuwa ni wepesi kuondoka kwao kwenda mbele, Yanga wanakuwa kidogo slow, tunaita economy speed, kujaribu kuondosha ule mpira kwenda kule, wakitegemea zaidi viungo. Yanga wanacheza mfumo wa 4-1-3-2 na Kagera wanacheza 4-4-2 wide ama semi circle. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha. Haya, anakwenda kule sasa Jackson Kibirige, Kibirige anagonga kule moja ndefu kwake nani? Sabato Kevin. Anawekwa chini, refa anasema ni trend, bado anachukua mpira kwa vijana wa timu hii ya Kagera. Inaingizwa ndefu kule katika lango la timu ya Yanga huko, lakini anafika mpira kule. Goal! Kagera Sugar anapata bao la kwanza hapa. Yusuf Muhilu ule anaweka mpira kule ndani ya kamba. Blockbuster misa ile pale Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John, nimetoka kuzungumza style ya ushambuliaji ama transition movement. Kagera wachelewi kwenda mbele, wao wanacheza diagonal penetration pass ama central football, central play. Yanga wanapiga square passes nyingi na back pass. Kilichotokea hapa, viungo wakabaji katikati pale yuko Abdulaziz Makame pamoja na mwenzie Banka ambaye wanacheza wawili mbele ya ukuta wa watu wanne, Lamine Moro Boxer pamoja na Adeyum Saleh pamoja na Kevin Yondani. Matokeo yake hakuna aliyejituma kwenda kufanya shambulizi ama kwenda kuweka pressure, tunaita immediate pressure. Mpigaji huyu akufanya makosa Mwiru alipopata ni nje kidogo ya penalty box kama mita 1 hivi kutoka mstari wa goal line au penalty area, akaamua kutandika blockbuster square ama triple blockbuster ambayo imemshinda Shikalo Faluk kwenda upande wake wa kushoto. Jesse John.